Cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30. Tufungue Biblia zetu katika Kumbukumbu la Torati. Ndugu Malango, patia mtu mwingine simu ili kwamba wewe ukatusomee Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30, tutaanza mstari wa 15 hadi 30. Kumbukumbu la Torati ni kitabu katika Agano la Kale, sura yake ya 30, tutaanza kwenye mstari wake wa 15 hadi 30. Naomba mkasikilize neno kwa makini sana, sababu ni sauti ya Bwana kwa wakati huu wa mwisho. Amen. Karibu basi mpendwa kwa usomi wa neno.
Kumbukumbu ya Torati 30 kwa 15
Hadi 30.
Hadi 30. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukukaribia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amina.
Baba muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunashukuru kwa kutupa muda mzuri tena huu wa kuja kutangaza habari yako njema katika kijiji hiki cha Lugunga. Tunajua ya kwamba Baba unagusa walio wako, unawaona, unawatambua na unawafahamu kuliko hata sisi. Wacha maneno haya Baba yakazae matunda ndani yao, na mwishowe Baba yakawavute kuja kwako, ili kwamba wapate uzima wa milele. Wape mioyo ya nyama Bwana waweze kuliamini na kulikubali neno, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Lugunga, haleluya.
Amen.
Watu wa Lugunga, haleluya.
Amen.
Hii ni siku ya nne tuko Lugunga.
Ndiyo.
Na Bwana amefanya makuu yake. Hapo jana jioni tukabatiza mtu mmoja, ilipofika jioni zaidi tukabatiza wengine watatu, wakaenea watu wanne ambao walipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi hapo jana. Semeni haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu watu wanne kumkubali Yesu na kumwamini ni jambo kubwa mno na jambo la thamani mno.
Amen.
Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe. Amen, amen. Leo kuna neno la kuwaaga, sababu leo ndio siku ya kuaga watu wa Lugunga. Kwa hiyo kuna neno la kuwaaga ambalo tutaliita jina la neno hilo leo, amua vyema. Amen. Amua vyema, ujue kuchukua maamuzi mema katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sisi kama wanadamu, maisha yetu yote yanajaa na kuchukua maamuzi kila kukicha. Kila mtu, kila mama, kila baba ana wajibu wa kuchukua maamuzi katika maisha yake ya kila siku.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Uwe baba, una muda wa kuchukua maamuzi kwa ajili ya familia lako. Na maamuzi uliyoyachukua wewe ndiyo matunda ya maisha unayoyaishi leo.
Amen.
Amen.
Kama leo uko jinsi ulivyo ni kwa sababu jana ulichukua maamuzi fulani. Kwa hiyo maamuzi uliyoyachukua jana yamekufanya uwe jinsi ulivyo leo. Kwa hiyo ni kitu chema sana kwa kila mtu kuwa na muda wa kuchunguza maamuzi yake anapoyachukua. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na uhakikishe ya kwamba umeamua vyema, kwa sababu kupitia maamuzi yako, amen, unaweza ukapata taabu kesho.
Amen.
Unaweza ukaamua kitu leo na unachokiamua leo kikakuletea matatizo kesho.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaamua kitu leo na unachokiamua leo kikakuletea furaha kesho. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na muda tosha wa kuwaza na kuwazua kabla hujachukua maamuzi yoyote katika maisha yako, sababu maamuzi yako yanajenga kesho yako.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Na Mungu kama Mungu amempa kila mwanadamu uhuru wa kuamua ayapendayo yeye. Haleluya. Mungu yuko hivyo, anakuachia uwezo wa kuamua. Lakini sasa kumbuka, utaulizwa kwa maamuzi uliyoyachukua. Amen. Kuna siku utawekwa chini, utapigwa maswali, kwa nini uliamua hivi? Kama ukiamua jambo lililo tofauti na neno la Bwana, utaulizwa siku moja. Haleluya. Sema amen. Lakini Mungu amekuachia uhuru wa kuamua. Amen. Leo tumekuja hapa ibadani, tumeamua wenyewe tuje hapa. Hakuna aliyetulazimu, tumeamua sisi wenyewe kwa hiari letu, tukasema twende, na tukaja na tukafika, na leo tuko hapa ibadani. Semeni amen. Na wewe leo uko hapo, baba na mama, unasikiliza, ni kwa sababu umeamua usikilize. Haleluya. Kwa hiyo umeamua wewe, kama ungekataa usingesikiliza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inachangia kiasi kikubwa na maamuzi yako wewe binafsi. Lakini ujue siku moja hayo maamuzi yako unayoyachukua utaulizwa. Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Jaribu kuongeza sauti pale ili nijisikie angalau kidogo. Sasa Mungu katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ndugu sogea sasa upasome tena sura yake ya 30 15 hadi 20. Sikiliza, Mungu pia amekuwekea jambo fulani hapa. Aha. Nitakuwa nikikushikia.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema.
Amen. Mungu naye anasema eti angalia, leo nimekuwekea mbele yako uzima na mema. Mungu anaweka mbele yako uzima na mema. Amen. Mbele yako wewe ndugu, mbele yako wewe dada, mbele yako wewe kaka, ni Mungu amekuwekea, ameweka uzima hapa. Aha.
Angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Amen.
Amen.
Upande mmoja kuna uzima na mema, upande mwingine kuna mauti na mabaya. Sikilizeni vizuri hapa. Haleluya.
Amen.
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 Mungu amekuwekea mafungu haya mawili, na kila fungu lina mambo mawili mawili. Amen.
Amen.
Upande mmoja kuna mema na yale mema yanaambatana na uzima. Haleluya.
Amen.
Upande mwingine kuna mabaya na yale mabaya yanaambatana na mauti.
Amen.
Imewekwa mbele yako, sio nyuma yako. Amen. Haya mambo yamewekwa mbele yako wewe, sio nyuma yako. Mbele yako. Endelea ndugu.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka kwa Bwana Mungu wako, apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Amen. Kwa wewe kuwa hai, uhai maana yake si uzima? Huu upande si kuna mema na uzima? Sasa kwa wewe kuwa hai, yani kupata uzima, lazima utii yale ambayo Mungu anakuambia. Amen.
Amen.
Ili kwamba siku zako ziwe nyingi hapa duniani, utii yale ambayo Mungu amekuambia. Niwaambie kitu fulani. Biblia inasema hivi katika zile amri 10: mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi.
Yako.
Sasa niwaambie kitu. Vijana wengi wanaofariki wengi kabla ya umri wao ni wakosa adabu kwa wazazi wao.
Amen.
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 Yaani ukiwa mtoto ambaye husikii mashauri ya wazazi wako, hausikii mashauri ya mama yako na baba yako, na kuhakikishia siku zako za kuishi ni fupi.
Amen.
Ni fupi.
Ndi.
Kwa nini? Kwa sababu neno limesema heshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi.
Nyingi.
Sasa vijana wengi leo, haleluya, hawaheshimu tena wazazi.
Amen.
Yaani anaona mzazi kama mtu aliyepitwa na wakati. Amen.
Amen.
Hiki kizazi cha .com ambacho kimepelekwa mbali na mitandao hakina tena heshima kwa wazazi. Haleluya.
Amen.
Sasa unapokosa heshima kwa mzazi wako, mwisho wake unaishia kuvuta ganja, kuvuta bangi, kunywa pombe, kushinda kwenye pool table asubuhi mpaka jioni.
Hey.
Amen.
Amen.
Bila kufanya kazi yoyote. Amen.
Amen.
Unashinda tu na kijimti mikononi, mambo kabisa ambayo hayana umuhimu wowote katika maisha ya mwanadamu, ambayo hata kama ungeyacheza asubuhi mpaka jioni hupate faida yoyote isipokuwa upumbavu mtupu.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengi wa watu kama hao ukiwatazama ni wale ambao nyumbani wameshindana, hawaheshimu wazazi tena. Hivi utakuta baba yake kaisha mwambia zaidi ya mara 20, wewe achana na hiyo pool table. Hapo kwenye pool table unakutana na marafiki wavuta bangi ambao wanakuharibu akili, lakini hajali mashauri ya wazazi.
Ndiyo. Amen.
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 Baba yake anamwambia wewe, wacha kuvuta pombe, wacha kunywa pombe na kuvuta bangi. Si mnajua Biblia inasema marafiki wabaya huambia tabia njema, marafiki wabaya huharibu tabia njema.
Ndiyo. Njema. Ndiyo.
Je, kwenye pool table utakutana na Wakristo?
Hakuna
Utakutana na walio na Roho Mtakatifu?
wavuta bangi tu.
Utakutana na waliozaliwa mara ya pili?
Hayupo.
Kwenye pool table utakutana na wa pool table wenzako ambao ni wavuta bangi, ambao ni wanywa pombe.
Ndiyo.
Sasa unatoka nyumbani huku mtu mzima wa akili timamu, unakuja ishia kwenye pool table, unatoka kwenye pool table umekuwa kichaa.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana mnaona vijana wengi leo, amen, wameishia pabaya.
Amen.
Kwa nini?
Wameharibikiwa.
Hawasikii mashauri ya wazazi wao. Amen, haleluya.
Ndiyo. Amen.
Lakini kwa wale wanaosikia mashauri ya wazazi wao, amen, kijana anayesikia mashauri ya wazazi wake, sababu mzazi wako na yeye pia alikuwa kijana kama wewe. Amen. Mzazi wako na yeye alipita hapo hapo unapopita wewe. Usifikiri wewe ndio kijana wa kwanza. Unajua mabinti saa zingine wanajiona kama vile wao ndo wao tu. Anasaulika kama mama yake naye pia alikuwa binti kama yeye, wenda mrembo kuliko yeye. Yaani ili kwamba baba yako mpaka ampende mama yako, baba yako alivutwa na urembo wa mama yako. Kwa hiyo mama yako na yeye alikuwa binti. Sikiliza mashauri ya wazazi wako. Amen. Haleluya. Kwa hiyo usiposikiza mashauri ya wazazi wako, mwisho wako ni kufa, mwisho wako ni mbaya, mwisho wako ni mauti. Ndio mnalala, mnaamuka tu asubuhi, mnasikia fulani amehamishwa, fulani amefariki. Ujue imekuwa kuwaje mpaka afariki. Kumbe ukichunguza kwa ndani utakuta wazazi wake walianza kumshauria kabla, lakini yeye hakusikia mashauri ya wazazi. Haleluya.
Amen.
Katika kanisa hili mtoto ambaye haheshimu wazazi wake, amen, hatumtaki kabisa, na tunakaa tukimshauria usiku kama vile mchana.
Amen. Ndiyo.
Katika kanisa hii binti ambaye haheshimu mama yake, amen, tunamweka chini ya miguu, tunamshauri, na akiendelea kuwa mkosa adabu kwa wazazi wake, tunamtenga na kanisa letu, sababu hili sio familia ya watoto majangili.
Amen. Tunamfukuza. Ndiyo. Kufukuza. Ah ah.
Hapa tunataka watoto wanaonyooka.
Amen.
Amen.
Ndiyo.
Watoto wenye adabu manyumbani kwao. Tufike kwenu, baba yako atushuhudie kwamba huyu mtoto wangu kweli ameokoka.
Ndiyo. Amen.
Sio tunafika kwenu unajaza kichwa kizima na dredi, unakuwa sijui kama msanii. Yaani Mkristo anaonekana kama msanii. Mkristo ambaye ameokoka, mvulana kichwa kinajaa dredi zingine mpaka kiunoni, hapa hapana.
Hayupo huyo.
Haleluya.
Amen. Si nafasi yake kabisa.
Kwa hiyo vijana tunawaita, njooni mpokee Yesu Kristo ili ujana wako uwe mzuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sababu Yesu ana uwezo wa kukutengeneza na ukaishi salama.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen. Usalama pekee uko ndani ya Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Vijana wazuri wako ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wamama wazuri wako ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wababa wazuri wako ndani ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen. Sio binti Mkristo unashinda ukitembea tembea na wanaume, unafanya uzinzi kama uliyeolewa. Amen.
Amen.
Mabinti wanaoolewa tena mabikira siku hizi hakuna. Unaona katoto kana miaka 16 kamesha tembea na wanaume zaidi ya watano. Jamani, amen.
Amen.
Na utu tuvulana vulana utu unakaona bado kana miaka 18 kamesha jua wanawake zaidi ya watano. Asijui kama ule uzinzi utampeleka kuzimu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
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 Katika kanisa letu hili kuna utaratibu wa kuoa.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mambo yanatembea chini ya utaratibu wa Roho Mtakatifu. Sasa Bwana ameweka mbele yako leo uzima na mauti, na kazi ni kwako wewe uchague.
Leo
Haleluya.
Amen.
Aha, endelea ndugu.
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Eti moyo wako kukengeuka na ukavutwa na kuabudu miungu wengine, na wahubiri hivi leo mtaangamia.
Amen.
Amen. Msipokubali Yesu na kuanza kuabudu miungu mingine mtaangamia.
Amen.
Aha.
Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, ili uwe hai, uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo akasema, mimi ndiye uzima wa milele. Amen.
Amen.
Tukikwambia chagua uzima, maana yake chagua Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Sababu maamuzi unayoyafanya leo wewe kama mzazi yata affect mpaka familia lako. Mnasikia vizuri hapo? Wewe kama mzazi leo ukiamua kuharibu akili zako na kuhakikishia mpaka watoto wako akili zitaharibika. Amen. Kwa hiyo unapochagua uzima, huo uzima unaishi wewe na familia lako. Amen, amen. Yesu anakualika uchague vizuri, sababu ukichagua vibaya utapatwa na mauti. Haleluya. Amen. Ndugu, fungua katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 16, utaanza kwenye mstari wa 23. Katika kitabu hiki kuna watu ambao walijiinua wakati wa Nabii Musa. Si mnafahamu Musa? Amen. Wale watu wakampinga Musa, kina Kora na Dathani. Wakaambia Musa, kwani Mkristo ni wewe peke yako? Hata na sisi tunaweza Bwana. Amen. Musa akawaambia, hapana jamani, sio hivyo.
Lakini wakaendelea kumpinga Musa, wakaambia Musa maneno mengi, mbona Musa umetutendea hiki, mbona Musa umetutendea kile. Sasa ikafika hatua waamue. Haleluya, semeni amen.
Amen.
Mungu akaambia Musa hivi, jitenga na Kora na Dathani. Musa, kaa upande wako, Kora na Dathani kaeni upande wenu, na nyinyi watu mlio hapa, amen, wataka msikiliza Kora na Dathani waende upande wa Kora, wataka msikiliza Musa waje upande wa Musa.
Amen.
Amen. Watu wakabaki katika hatua ngumu ya kuchukua maamuzi. Amen.
Amen.
Ndio maana nimekwambia amua vizuri leo. Amen. Basi wamoja wakaamua waende upande wa Kora na Dathani. Waliamua wenyewe.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Wakapenda wenyewe. Wengine wakaamua waje upande wa Musa. Mungu mnajua alichokifanya? Amen. Pale walipokuwa wanakaa watu wa upande wa Kora na Dathani, eti ardhi ikafungua kinywa chake.
Hey.
Wote wakadumbukia chini ya ardhi. Na wao na vitu vyao na ng'ombe zao na watoto wao wote chini ya ardhi, na ardhi ikajifunga, wote wakafariki hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Wamefariki kwa nini? Kwa maamuzi mabaya walioyachukua.
Ndio.
Waliokuja upande wa Musa wakabaki hai, wakabaki wazima.
Ndio.
Walioenda upande wa Kora na Dathani wakafariki.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu walichukua maamuzi mabaya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiamua vibaya utapata consequences zake. Utapata madhara yake.
Ndio.
Utapata taabu yake.
Ndio.
Utapata matunda yake.
Ndio.
Kwa sababu umeamua vibaya. Na ukiamua vizuri pia utapata matunda yake.
Ndio.
Utapata raha yake.
Ndio.
Utapata amani yake.
Ndio.
Kwa sababu umeamua vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndugu, soma hapo kwanza.
16.
Ndio, anza Hesabu 16, anza mstari wa 23.
23. Hesabu 16:23. Bwana akasema na Musa na kumwambia.
Amen. Baada ya wao kubebana sasa, Bwana akasema na Musa na akaambia Musa,
Nena na mkutano na kuwaambia.
Musa, ambia mkutano wote na ueleze hivi. Kora na Dathani upande wao na Musa upande wake. Bwana akanena na Musa akamwambia, Musa, ambia mkutano hivi.
Ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli, akaandamana naye. Wakaandamana naye, akasema na mkutano na kuwaambia, na wasihi, ondokeni penye hema ya hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafanyavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi.
Amen. Musa akaambia watu tokeni. Wengine hawakusikia Musa, wakabaki na upande wa Kora na Dathani. Musa akasema hivi, hawa watu hao ambao wamebaki upande huo, ambao wameamua kubaki upande huo, wakifa kifo cha kawaida, maana yake Mungu akuongea na mimi. Amen. Wakifariki tu kama wanavyofariki watu wengine, maana yake mimi Musa si nabii wa Mungu. Lakini kwa sababu watu hawa wameamua kubaki upande wa Kora na Dathani, amen, watafariki kifo kisicho cha kawaida.
Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake.
Eti nchi ikafunua kinywa chake.
Amen.
Na kuwameza
Ikawameza wote
pamoja na wote walio nao, na nao washukia shimoni wali hai. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi ilikuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wote wakaangamia. Semeni amen.
Amen.
Kwa nini waliangamia? Kwa sababu walichukua maamuzi mabaya.
Amen.
Hawakuchukua maamuzi kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Wote wakaangamia na vitu vyao na vyombo vyao na watoto wao, wote wakaangamia. Amen. Kwa hiyo lazima ujue kuchukua maamuzi mazuri ili kutengeneza kesho yako iwe njema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndugu, utafungua kitabu cha Marko 16 kuanza mstari wa 19. Marko 16 kuanza mstari wa 19.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Amen.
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 Amen. Haleluya.
Amen.
Hawa wa mitume wa Yesu pia waliamua kumfuata Yesu, sababu Yesu alipokwenda kuwaita walikuwa na uwezo au kukataa au kukubali.
Mm.
Amen.
Amen.
Na Yesu anapokuita na wewe pia leo una uwezo wa kuamua au ukatae au ukubali.
Mm.
Ni maamuzi yako Tuko katika demokrasia, lakini kumbuka siku moja utaulizwa.
Ndiyo. Mwenyewe. Amen.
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 Nataka niwaambie habari fulani. Amen.
Mm.
Ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yoshua sura ya 24. Ndugu, fungua hapo kwanza, au uende katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura yake ya 7, tutaanzia kwenye mstari wake wa 10. Hii habari ni habari ya wakoma. Wakoma yani watu waliokuwa na ukoma. Amen.
Mm.
Hawa watu waliokuwa na ukoma walikuwa wanakaa nje ya lango la hekalu. Sikiliza vizuri hapa, uone umuhimu wa kuamua vizuri. Amen.
Amen.
Nchini kulikuwa njaa, watu wanafariki kwa njaa, lakini kwa maadui wao Wayahudi, yani kwa Washami, kulikuwa chakula. Amen.
Amen.
Sasa wale wakoma wako pale mlangoni, walikuwa watu wanne, wakoma wanne. Si mnajua zamani mtu akiwa na ukoma anatengwa na jamaa, anatengwa na familia, anaishi kwake mwenyewe.
Mm.
Amen. Sasa hawa wakoma wanne walipokuwa wako chini, wakawaza wakasema, sasa tukienda hapo mjini kuna njaa, tutafariki. Haleluya.
Amen.
Tukikaa hapa mlangoni bado kuna njaa, tutafariki.
Mm.
Lakini chakula kiko upande wa pili wa maadui wetu, yaani Washami.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa tufanyeje? Tufariki tu tukiwa chini hivi? Amen.
Amen.
Hapana, wacha twende upande wa Washami. Haleluya.
Amen.
Tukaingie katika ngome zao, kama watatuua sawa, sababu hata tukikaa hapa bado tutafariki tu.
Watu tutakufa tu.
Kwa hiyo wacha twende huko, wasipotuua basi na tupate chakula huko. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale wakoma walipochukua ule uamuzi, kumbe Bwana Mungu wa Israeli alisikia uamuzi wao mzuri.
Mm.
Chukua uamuzi mzuri leo baba. Amen.
Amen.
Mama, chukua uamuzi mzuri leo. Uamuzi mzuri ni kufuata neno la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu anakuita leo uje umkubali yeye. Huu ndio uamuzi mzuri.
Mm.
Wale wakoma wakaamua, Wakachukua uamuzi, wakasema tusife hapa tu kama malimbweta, tusife hapa tu kama watu wasio na akili, twende katika nchi ya Washemi tukatafute chakula huko.
Ndio. Ndio.
Kama watatuua sawa, kama watatuacha sawa.
Mafu. Sawa.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Walipochukua ule uamuzi, amen, walipoanza safari kwenda kwa Washemi, walipokaribia ngome za Washemi, amen,
Amen.
Amen.
Bwana akafanya mambo ya ajabu, akafanya vile vishindo vya miguu ya wakoma, walikuwa watu wanne, amen.
Amen.
Bwana akafanya vile vishindo vya miguu yao visikizwe kule kwa Washemi kama vishindo vya watu maelfu na mamia, na kama vishindo vya farasi, kama vishindo vya askari wengi.
Mm.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kumbe vilikuwa tu vishindo vya watu hawa wanne.
Wanne tu.
Sasa Washemi waliposikia vishindo wakasema,
Watsubwa.
mfalme wa Israeli ameita wafalme wengine waje watupiganishe.
Mm.
Sikiliza vishindo vya miguu yao, sikiliza vishindo vya farasi yao. Washemi wote wakakimbia.
Ndiyo.
Haleluya,
Amen.
Amen.
sema amen.
Amen.
Washemi wote wakakimbia, wakaacha chakula, wakaacha kila kitu.
Wakakimbia. Ndio. Ndio.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na wale wakoma wanaendelea kuja tu.
Eh.
Wakoma hawajui kuna nini, hawajui Mungu amewafanyia muujiza gani.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana wewe chukua uamuzi tu,
Amina.
Amen.
usione kwamba ni ngumu.
Mm.
Ndio.
Hapana, wewe amua tu, mengine Mungu atakushughulikia.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wakoma walipofika pale wakakuta vyakula vimejaa. Haleluya.
Amen.
Wakala vyakula, wakala vyakula, wakashiba. Wakarudi mpaka kwa mfalme wa Israeli, wakamwambia nendeni kwa Washemi, kwa Washemi kuna vyakula vingi, twende tuchukue.
Mm.
Mfalme wa Israeli naye akaenda na farasi, wakachukua vyakula na wakashika nchi nzima ya Washemi.
Mm. Mm.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Kwa nini hayo yalitukia? Ni kwa sababu kuna watu wanne waliochukua uamuzi.
Ndio.
Nzuri.
Amen.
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 Hawa wanne walichukua uamuzi mzuri, wakasema kama ni kufa tufe, kama ni kuishi tuishi, lakini twende kwa Washemi sababu kuna chakula.
Ndio. Tufe. Tutaishi. Amen. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana akaambatana na ule uamuzi wao.
Mm.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sijui kama tupasome.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndugu, pasome kwanza tupasikilize. Fungua Biblia yako tupasome Wafalme wa Pili 7, tuanze kwenye mstari wake wa 10.
Wafalme wa 10:7, Wafalme wa pili mstari wake wa 10.
Wafalme wa Pili 7. Hey.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami.
Hey, amen.
Mm.
Hapa ni chini sana. Hebu panda panda, shuka shuka kabisa kidogo. Shuka. Hebu anza hata kwenye mstari wa kwanza. Kwenye mstari wa kwanza tu hapo usikie jinsi Elisha alivyokuwa ameongea. Sababu Elisha alipoambia Waisraeli ya kwamba kesho unga na ngano vitashuka bei, yule mkuu wa Waisraeli alisema hivyo vitu kushuka bei maana yake Mungu atafungua milango ya mbinguni na madirisha, vitu vishuke kama maji. Akachekelea unabii wa Elisha. Amen. Kumbe Mungu alikuwa ameshajua mpango tayari.
Amen.
Sababu baada ya Washemi kufanya hivi, vyakula vikaja vingi Israeli, na asubuhi chakula kikashuka bei.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini haya yote kwa nini? Kwa sababu watu fulani walichukua uamuzi.
Ndiyo.
Sema amen.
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 Chukua uamuzi leo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amua leo ni kwa ajili ya uzima wako.
Ndio. Ndio.
Soma ndugu, anza hapo.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Amen. Pale langoni pa Samaria ndo walikuwa wanauzia vyakula. Sasa hizi bei ambazo nabii anasema hapa ni kama vile niwaambie hapa Tanzania ya kwamba kesho kibaba kimoja cha unga kitauza shilingi 1. Hey.
Mm.
Amen.
Mm.
Na dumu la mafuta shilingi 2.
Mm.
Nyinyi mtasemaje?
Mm.
Mtasema bana unadanganya bwana.
Mm.
Umerukwa na akili bwana. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Na alafu tena tuna miaka 3 ya njaa, chakula hamna. Alafu nije niwaambie ya kwamba kesho ile nani ule unga 25 kilo utauza shilingi 2.
Mm.
Si utasema nina kichaa?
Mm.
Lakini nabii aliyasema haya akijua ya kwamba wakoma wataenda kwa Washemi na unga utashuka bei hapa Yerusalemu.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Aha.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
Sikia jibu ya akida. Akajibu,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Alijibu hayo kwa kumkejeli, yani kwa kumchekelea.
Mm. Ndiyo.
Unasema chakula kitashuka bei kiasi hicho?
Mm.
Basi maana yake Mungu atafungua madirisha ya mbinguni.
Mm.
Haleluya.
Eh.
Amen.
Amen.
Unajua chakula kiliposhuka bei, huyu akida walimuweka pale pale mlangoni na watu wakamkanyaga kanyaga mpaka akafa. Sababu waliona huyu akida hajui kupambanua sauti ya Mungu, hajui kusikia sauti ya Mungu.
Amen. Mm.
Mungu anapokuambia jambo usilipitishe akilini mwako, wewe amini tu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Aha.
Je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Nabii akamwambia utaliona lakini hautakula.
Hautakula. Amen.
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 Na ni kweli ile asubuhi aliona jinsi chakula kimeshuka bei, lakini hakukila sababu watu walimuua.
Mm. Ndiyo.
Amen.
Mm.
Mtaenda kusoma vizuri verse nyumbani alafu mtaielewa.
Mm.
Aha.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi
Amen. Sema amen.
Amen.
Kwa wale watu wanne Bwana aliwasikizisha Washami kishindo kama vile magari, mafarasi, kumbe ni watu wanne tu. Miujiza ya Bwana. Amen. Aha.
kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme na Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Eh.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajificha.
Ah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtaendelea kuisoma vizuri nyumbani versi hiyo.
Ndiyo.
Wakoma wakafika, wakala chakula na kingine wakabeba nyumbani.
Mm.
Kishindo cha wakoma kikawakimbiza Washemi.
Ndiyo. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washemi? Ni kwa sababu wakoma walichukua uamuzi. Amen.
Amen.
Wakaamua sisi tutaenda tu. Amen.
Amen.
Wakoma hawakujua kama Mungu atafanya muujiza huu wa kusikiliza Washemi kama vile ni vishindo vya mafarasi, vishindo vya majeshi mengi, vishindo vya magari.
Bob. Eh. Ndio bai itangana.
Wao hawakujua hilo, lakini walichukua uamuzi tu, wakasema sisi tutaenda kwa Washemi, kama ni kufa tutakufa, kama ni kupona tutapona, lakini twende kwa Washemi tukatafute chakula huko, sababu pia tukikaakaa hapa tutakufa.
Mm. Eh. Mafu. Sawa. Ndiyo. Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Wakachukua uamuzi, sema amen.
Amen.
Wakaamua kulitendea kazi.
Mm.
Alafu Mungu akaunga mkono uamuzi wao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ule uamuzi wao ukaokoa mpaka taifa la Israeli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana na wewe nakualika leo uchukue uamuzi mzuri.
Ndio.
Usipochukua uamuzi mzuri, amen, utapata shida katika maisha yako.
Amen. Kabisa.
Usijione wewe ni wa ajabu. Usijione kwamba una pesa. Usijione kwamba bado ni kijana. Hapana. Maisha ya chini ya jua ni maisha mafupi mno.
Ndio.
Ni maisha ya muda mfupi.
Ndio.
Wanadamu wote tu wapitaji chini ya jua.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mhubiri akasema ni mapito mno.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndugu, fungua kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya kwanza. Amen.
Amen.
Kwa Kifaransa wanasema vanite de vanite.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti ni bure kabisa, hakuna chochote hapa. Ayubu akasema maisha ya mwanadamu yanajaa taabu na shida. Ni maisha ambayo hayana raha.
Ndiyo.
Ni maisha ambayo yamejaa utupu peke yake.
Amen.
Mwanadamu anaota kama maua na ananyauka kama majani yaangukayo mtini.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanadamu ni bure bila Yesu.
Amen.
Huo mwili wako wa udongo bila Yesu ni bure mno.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Chukua uamuzi leo, mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amen.
Amen.
Huo ndio uamuzi pekee ambao utakufikisha mahali pazuri.
Amen.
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 Hebu angalia mwanadamu alivyo wakati akiumwa. Malaria tu. Malaria tu. Amen.
Amen.
Yanakufanya uone dunia kuwa hovyo. Wanadamu wengi kama watapitia shida na magumu, hawajui umuhimu wa huyu Yesu wetu.
Ah.
Wengi wanasubiri mpaka watakapofika katika hali heka heka, hali mbaya, alafu wanarudi kwa huyu Yesu. Amen.
Amen.
Lakini nakwambia, nenda ukauliza walioko hospitalini leo, wengine hawana hata hamu ya kuishi duniani tena.
Amen.
Itafika hatua hata chakula utapewa utakataa kukila.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Itafika hatua hata samaki unaowapenda watakupa samaki yao, utakatala kuwala. Utasema sina hamu ya kula chochote.
Ndio.
Watakupa chai utakataa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaona dunia yote ni bure. Utaona dunia hakuna kijumusho. Utaona dunia ni hovyo. Amen.
Amen.
Lakini kuna tumaini moja tu, ni wakati uko ndani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Sababu huyu Yesu ni rafiki mwema.
Ndio.
Yesu anapatana na wewe hata baada ya mauti.
Ndio.
Sema ni amen.
Amen.
Yesu hatakuacha. Haleluya.
Amen.
Hata ukipita katika taabu, Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Sema ni amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, watu wa hapa, watu wa Lugunga, wacha niwaambie, msisubaike hapa.
Eh.
Hapa maisha yasiwapumbaze.
Ndio.
Amen.
Amen.
Msibweteke hapa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Duniani tuko wapitaji, ndugu zangu.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Duniani tuko wapitaji. Hii miili ya udongo hii isiwapeleke mbali na Mungu wenu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Nimeona rafiki yangu moja anaumwa ukimwi. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, ukipita hapo ukiwatazama hao, naamini kuna kitu kitatendeka ndani ya roho yako.
Ndio.
Alikuwa mtu mnene sana, alikuwa binti mzuri sana, na alikuwa mkubwa mnene, mrembo sana, mabinti wanawaita namba 8.
Bongo.
Akitembea hivi dunia nyuma inabaki katika kiwewe. Amen.
Amen.
Lakini leo yuko hospitalini. Amen.
Amen.
Anaweza sema, mchungaji, mje mniombee, sina mahali pa kwenda, nilidanganywa na dunia, nilidanganywa na mwili wa udongo, nikaishi vibaya na Yesu wangu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Dunia isikupumbaze rafiki yangu, dunia isikupumbaze dada yangu.
Ndio.
Chukua uamuzi mzuri leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kijana rafiki yangu, dunia isikuharibu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nimeona vijana wengi pale Dar es Salaam wanafanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Wanachukua shindano. Amen.
Amen.
Wanaweka dawa za kulevya katika mashindano. Amen.
Amen.
Wengine wanajitunga shindano hapa kwenye mshipa huu. Baada ya kujitunga shindano hapa, anabaki hivi, yani sijui niseme kama amefariki vile, yani anabaki muda hivi kama zezeta.
Mambo ya ajabu haya. Nawaambia hii ni kweli. Na anapiga hapa, baadaye kidogo tena anajitunga sindano nyingine hapa. Mwenyewe kwenye shingo yake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Baada ya kujitunga sindano hapa, anafinya kabisa, ile dawa inaingia kwenye mishipa, baadaye tena anabaki hivi. Unamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Amen.
Amen.
Anasema mchungaji, nina mambo mengi sana, matatizo ni mengi mno na sijui niyapeleke wapi. Akili zangu hazienei tena, wazazi wamenifukuza kanisani, sikubaliki tena. Haleluya.
Amen.
Usifate kanisa, umfate Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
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 Kanisani wanaweza wakakufukuze, lakini Yesu hawezi kukufukuza.
Ndiyo.
Amen.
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 Sijui wanawaita jina gani pale, kama mateja. Aha, ndio hiyo jina. Amen.
Amen.
Wanawaita mateja. Amen.
Amen.
Mpaka mwenyewe nikashangaa, nikawatazama, nikasema jamani, kwa nini hivi? Ndugu yangu, hata na wao ukiwaona utawaonea huruma. Yaani ni vijana kabisa, lakini dawa za kulevya zimewaharibu. Haleluya.
Amen.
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 Usitafute msaada kwa wanadamu.
Ndiyo.
Mwanadamu ni mwanadamu tu.
Ndiyo.
Usitafute msaada kwa mchungaji. Mchungaji ni mwanadamu.
Ndiyo.
Usitafute msaada kwa kanisa fulani.
Ndiyo.
Kanisa ni miundo ya wanadamu.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Msaada unalala ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Yesu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana uwezo wa kugeuza teja.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na kuwa mhubiri na kuhubiri injili hii.
Ndiyo. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Yesu peke yake.
Ndiyo.
Umkubali Yesu leo.
Amen.
Chukua uamuzi mzuri kijana mwenzangu.
Ndiyo.
Yesu anakuita.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Semeni amen. Sijui kama umewahi kufika kwenye hospitali ya vichaa. Ukifika hapo utashangaa. Watu wazima ambao kama wangekaa na wake zao wangelea familia zao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini wamekuwa vichaa. Ndugu zangu, hamjaona hii dunia jinsi ilivyo. Hamjatembea hii dunia mahali tofauti tofauti ili muone jinsi ilivyo. Hakika mungempatia Yesu maisha yenu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Nimeona mabinti mimi, mabinti ambao ni mabinti wazuri. Sema amen.
Amen.
Mabinti ambao ni mabinti wazuri. Amen.
Amen.
Wanafanya biashara vya kuuza miili yao. Haleluya.
Amen.
Wanapanga mabinti hivi barabarani, utafikiri ni biashara. Amen.
Amen.
Tulikuwa kwenye mkutano pale Kenya, Nairobi. Amen.
Amen.
Ndio mahali nimeona hili mambo ya ajabu. Wanawake wazima wanavaa sketi imeishia hapa. Wamama wazima sketi ya kuishia hapa. Alafu unafikiri huyu amevaa ni chupi, ni nguo ya kulala nayo au ndo nini? Kumbe anauza mwili wake.
Yupo sokoni.
Semeni amen.
Amen.
Dunia imeharibika ndugu zangu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mahali pekee pa kukimbilia katika dunia ya leo, mahali pekee penye kuwa usalama ambapo utakaa na amani ni katika Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali pengine kote kumeharibika.
Ndio.
Dunia imejaa dhambi, imejaa uzinzi, imejaa uasherati, imejaa maovu. Ndio maana siku ya leo kupata Wakristo wakamilifu si jambo rahisi,
Kabisa.
Si jambo rahisi.
si jambo rahisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo hii wito huu ni kwako sasa wewe.
Ndio.
Ufanye maamuzi mazuri. Usimkatae Yesu.
Amen.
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 Yesu anakuita.
Ndio.
Yesu amefika mpaka Lugunga leo. Anakuambia nakutafuta wewe.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Leo Yesu yuko mikononi mwako. Ni wewe utakayeamua au umtese au umkubali.
Amen.
Utasemaje kama ungekuwa wakati wa Pilato? Haleluya! Wale maelfu wakalalamika, asulubiwe, asulubiwe. Wachache peke yake, wachache. Amen.
Amen.
Wachache sana. Haleluya.
Amen.
Ambao walisema kwa nini wanamsulubisha Yesu? Yesu hana kosa lolote. Leo Yesu yuko katika mikono yako. Amen.
Amen.
Leo Yesu yuko katika mikono yako. Ni wewe utachukua uamuzi leo. Je, unamuaje leo? Unaamua asulubishwe afe?
Bob.
Eh?
Amen.
Unaamua Yesu asulubishwe afe?
Hapana.
Unaamua Yesu asulubishwe afe?
Hapana.
Au unaamua Yesu aishi ndani yako?
Milele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpokee Yesu leo. Usimsulubishe Yesu. Yesu yuko mikononi mwako. Yesu aliwatendea mengi sana wale jamaa. Kwanza aliwapatia chakula.
Ndiyo.
Siku moja walikuwa hawana chakula. Haleluya.
Amen.
Akauliza kijana mmoja, una nini? Kijana akasema nina samaki wawili na mikate mitano. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaonea watu huruma, akaomba na chakula kikawa kingi. Walikula, wakasaza, Mabaki yakaenea vikapo 10 na mazuri aliyoyafanya Yesu.
Ndi kusaza. Ndi.
Amen.
Amen.
Yesu aliponya viwete.
Ndiyo.
Soma Biblia yako utaona. Yesu alifufua mpaka wafu.
Ndiyo.
Aliwakosea nini mpaka wamuue?
Hakuna.
Amen. Yesu aliponya magonjwa ya kila aina, lakini siku yake ya mauti wale wale aliyowatendea mazuri wakalalamika, wakasema asulubiwe afe.
Asulubiwe afe.
Haleluya. Leo si kwa wale tena, wale walikuwa Yerusalemu, leo ni kwako wewe uliye Lugunga. Yesu huyu anakuja kwako, anakuletea neno lake, sababu Yesu ni neno lake.
Ndiyo.
Ukikubali neno unamkubali yeye, ukikataa neno unamsulubisha yeye.
Amen. Amen.
Unaamua nini leo? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na wewe unaamua asulubiwe afe au unaamua Yesu aishi?
Amen.
Yesu anasema ukinipenda utashika neno langu na kuliishi.
Amen.
Na katika hili neno ndio kuna mazuri yako.
Ndiyo. Amen.
Katika hili neno ndio kuna baraka zako. Katika hili neno ndio kuna usalama wako. Mkubali Yesu basi leo, asifariki kwa ajili yako. Hata na wewe, si Yesu amekulinda? Isingekuwa Yesu wewe ungekuwa hivyo leo. Leo uko jinsi ulivyo ni kwa sababu Yesu amekupigania. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine hapa wangekuwa wameshafariki zamani. Kuna wengine wamepita katika ajali mbaya mno, lakini Yesu, haleluya, amekupigania.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuambie, mnaona huyo ndugu, njoo, njoo ndugu, njoo, njoo watu wakuone. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mnaona huyu mpendwa huyu amepita katika ajali mbaya mno. Amen. Ndugu, sema amen.
Amen.
Lakini Yesu amempigania. Usimuone yuko hivi, ni kwa sababu Yesu amefanya kazi.
Amen. Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Ndugu, kaa chini. Na si yeye peke yake, na wewe na mimi pia. Sasa kwa nini useme asulubiwe afe? Haujui kesho yako, hujui kesho yako itakuwaje. Usiseme asulubiwe afe. Ukikataa neno lake, maana yake unasema asulubiwe afe. Mkubali Yesu leo, mpokee Yesu leo, amua vizuri leo. Yesu yuko katika mikono yako leo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anakutazama, Yesu anakuona. Usijifanye mjanja, usijifanye hausikii, usijifanye hauelewi. Haujui kesho yako, haujui katika ulimwengu wa giza wanapanga nini kwa ajili yako. Haujui wachawi wanakula njama gani kwa ajili yako. Nimeona mabinti wengi sana ambao wanalala wakiwa wazima, lakini wachawi wanakuja usiku na kuzini na wao. Hii nawaambia ni kweli. Amen. Binti anaamka Amechoka, yani wamezini na yeye usiku bila yeye kujua.
Mm.
Binti mmoja alifika kwangu analia. Amen.
Mm.
Anasema, mchungaji, sijui nifanyeje. Kuna mtu anakuja chumbani kwangu kila siku usiku na anakuja kuzini na mimi. Ninaamka kabisa naona nimezini na mtu fulani usiku ambaye sijui kama ni nani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu binti alikuwa pale DRC katika nchi inayoitwa Bukavu. Haleluya.
Mm.
Nikamwambia hivi, hao ni wachawi. Haleluya.
Amen.
Hizo ni nguvu za giza.
Mm.
Hayo ni mapepo.
Mm.
Wachawi wana tabia ya kufanya fanya hivyo.
Mm.
Wakiona kabinti ni kazuri kazuri na kana wakataa kataa, wanakuja kuzini nako usiku. Lakini kuna mahali pa kukimbilia, ni katika Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ule binti, kubali Yesu Kristo, okoka, mpe Yesu maisha yako, Yesu atakutetea.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama unampenda Yesu, pepea juu.
Amen.
Amen.
Mm.
Yule binti akaokoka. Haikupita miezi miwili, yule baba akafariki.
Mm. Ndiyo.
Yule binti alipookoka tu, haikupita miezi hii, yule baba aliyekuwa anakuja kuzini naye usiku akafariki.
Mm. Miwili.
Akanipigia simu akasema, mchungaji, nashukuru Mungu, yule baba aliyekuwa ananisumbua leo amefariki.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Awezaye kukutetea na maadui yako ni Yesu Kristo.
Amen.
Na sio kwa mabinti tu, na wavulana pia.
Mm.
Wavulana pia anazini, anaota ndoto anazini usiku. Amen.
Mm.
Mpaka mwenyewe haelewi, anajikuta tu ameshazini na anaona kabisa hiyo ameifanya. Mapepo yanasumbua wanadamu. Amen.
Amen.
Kwa nini msije kwa Yesu? Mbona Yesu anawaita nyinyi aweze kuwaokoa?
Mm.
Mkubali Yesu leo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Fanya maamuzi mazuri leo. Je, unasemaje? Yesu asulubiwe afe au aishi ndani yako?
No. Amen.
Asulubiwe afe au aishi ndani yako? Yesu anakuita leo. Kama unataka matatizo yako yaishe, mpokee Yesu.
Mm.
Kama unataka kupata uzima wa milele, mpokee Yesu.
Ndiyo.
Kama unataka uwe salama, mpokee Yesu.
Ndiyo.
Yesu anakuita leo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio siku yetu ya mwisho.
Mm.
Ndugu zangu wa Lugunga, kuanza kesho sisi tunaondoka, hatukai hapa.
Mm.
Usiposikia haya, amen, damu yako haiko juu yetu, sababu tumeongea sana, tumetoka jasho vya kutosha, tumewaambia kweli yote bila kuwafisha lolote.
Ndiyo. Ndiyo.
Usiposikia haituhusu, ni wewe na shetani wako, utakufa unastukia huko kuzimu.
Ndiyo. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mkubali Yesu leo, ni wakati wako wa mwisho. Yesu akija leo, na wewe ndiye miongoni mwa watakatifu. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Tunataka imba wimbo, wale ambao wanakubali kumfuata Yesu waje leo wampokee Yesu Kristo, waje leo wamkubali Yesu, na Yesu yuko karibu.
Mm.
Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakuita, Yesu anakutamani wewe, anataka kukomboa na vifungo vya majini. Haleluya, vifungo vya mapepo.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni shehe, akawa ananiambia, unajua rafiki yangu pastor, kuna majini mazuri na majini mabaya.
Mm.
Amen.
Amen.
Nikamwambia rafiki yangu sikiza. Akaniambia unaona sisi tunafanya elimu nyingi sana.
Ndiyo.
Mimi nimeenda Arabia Saudite, mimi nimeenda Maka, mimi nimeenda huku na kule, nimefanya elimu nyingi sana kuhusu hayo majini, nimefanya elimu dunia. Akaniambia mambo mengi mno ambayo amesoma na jinsi ameyasomea huko.
Mm.
Akaniambia basi unajua rafiki yangu kuna mazuri na mabaya.
Mm.
Nikamwambia rafiki yangu sikiliza, hakujawahi kamwe kuwa mapepo mazuri.
Mm.
Mapepo yote ni ya shetani.
Amen.
Mapepo yote ni ya ulimwengu wa giza.
Ndiyo.
Shetani asikudanganye kwamba kuna mapepo mazuri.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mapepo yote ni mabaya.
Mm.
Kuna roho mmoja tu aliye wa kweli, anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na ndio huyo ambaye anakuita leo, anakutamani leo.
Mm.
Njoo umpokee Yesu Kristo. Yu mwema, yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu. Imba yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Tuimbe, tuimbe.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yesu we,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yesu we,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Imba yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
We,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Karibu kijana, karibu.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Ambao unataka kumpokea Yesu, njoo, njoo. Njoo, tunakuita.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Wewe binti, njoo tukubatize leo. Njoo upokee Yesu leo.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Ema yu mwema, kemba wangene, wangere, wangere,
Wangena, wangena Yesu. Wangena, wangena Yesu.
wangere, wangere Yesu we,
Wangena, wangena Yesu.
Yesu we,
Wangene, wangene Yesu.
Yesu wangere, wangere, wangere,
Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu.
wangere, wangere, wangere,
Wangene, wangene Yesu.
Yesu we, wangere Yesu we.
Wangene, wangene Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Awali watu walio hapa jinsi walivyo na raha ni kwa sababu ya Yesu yuko pamoja na wao. Huyu Yesu anakuita na wewe, usisikie aibu, usisikie haya, njoo leo ni siku yako. Yesu anakupenda. Uwe kijana mzuri, uwe binti mzuri, umtumikie Mungu wako. Maisha ya Ukristo ni maisha mazuri sana. Utakuwa kijana mzuri sana ambaye utapendwa na watu wote, utaheshimiwa na watu wote, na utaheshimiwa na Mungu mwenyewe. Karibu leo, njoo hapa, tutakushughulikia leo. Na leo hii utapokea Roho Mtakatifu, na leo hii utakuwa kijana mpya. Hapa Lugunga kuna wandugu na wadada, wadada na wandugu wa Lugunga, pandisheni mikono juu watu wawaone. Haleluya! Ambao wana imani hili, ambao wana Yesu huyu, njoo. Yesu anakuita kijana, usikie aibu, njoo umpokee Yesu leo. Ona raha walio nayo. Jamani, tusimame kidogo, tuimbe, tuonyeshe ulimwengu raha yetu. Wadada simameni kidogo, wandugu simameni na nyinyi, watu waone kama ukiwa ndani ya Yesu uko na raha tupu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Yesu we, yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema, yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu we.
Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu.
Kemba wangene, wangere, wangere, wangene, wangere, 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 wangere Yesu we, wangere, wangere Yesu we.
Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu.
Kemba wangere, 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 wangere Yesu we, wangere, wangere.
Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu. Wangene, wangene Yesu.
Are mweza e, mweza e, Yesu are mweza e, are mweza Yesu, are mweza e, are mweza Yesu, are mweza Yesu.
Remweza, remweza Yesu. Aremweza, remweza Yesu. Aremweza, remweza Yesu. Aremweza, remweza Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mnaona jinsi watu tuko vizuri, hatuna vyombo vingi lakini tuna raha. Hatuna kwaya lakini tuko vizuri.
Ndio.
Wamitume hawakuwa pia na kwaya. Yesu hakuwa pia na kwaya, lakini alikuwa na raha.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na ndio hii raha tuliyo nayo hapa.
Hizi ni nguvu za kipekee. Hatujanywa pombe, hatujavuta ganja, lakini tumekunywa Roho Mtakatifu, na ndio huyo ambaye mnaona anajaza watu furaha. Amen, amen. Sasa tuite wagonjwa ambao mnasumbuliwa na magonjwa ya aina yoyote. Haleluya. Kama ni ukimwi, njoo.
Kukata watu.
Yesu wetu anaponya. Kichwa kuuma, njoo. Tumbo linakusumbua, sema amen. Sema amen.
Nianze tena.
Unagonjwa pressure, njoo.
Ile tayari imeshaingia.
Haleluya.
Sawa.
Kama umevuta sana bangi, haujui utaachaje kuivuta, njoo. Yesu atamaliza kiu leo leo hii. Amen, amen.
Amen.
Amen. Wewe mgonjwa, njoo, njoo, njoo haraka. Haleluya. Njoo haraka. Haleluya. Tawala maisha yangu Yesu, tawala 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 maisha yangu Yesu.
Tawala, tawala maisha yangu Yesu, tawala.
Imba tawala Baba,
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
tawala tawala
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Yesu tawala Oh, tawala uzee wangu Yesu, tawala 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 maisha yangu Yesu, tawala. Sema tawala Yesu
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Yesu tawala tawala
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Yesu tawala Oh, tawala maisha yangu Yesu, tawala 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 maisha yangu Yesu, tawala. Sema tawala Baba.
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Njoo, njoo mgonjwa, njoo, tunakuita. Tawala maisha yangu Yesu, tawala.
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Sema tawala Baba.
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Tawala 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 maisha yangu Yesu, tawala tawala.
Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutaombea hawa ambao wamekuja. Tutalika mchungaji kuwaombea wote kwa ujumla. Karibu.
Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, wewe yule jana, leo, hata milele, tunakuita kwa sana wakati kama huu. Tizama Baba, wewe Mungu ulipokuwa hapa chini duniani, wagonjwa wamekuja kwako Bwana, haukuwaacha kama vile Mungu alivyokuja. Bwana Yesu Kristo, ukasema Baba, ishara zitafuatana waaminio, kwa jina langu mtatia mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Bwana Yesu Kristo, tuwakabidhi mikononi mwako Bwana, twakemea kila pepo chafu, twakemea kila hewa, kila shetani ambao Mungu ameuza wana wako. Tunawaomba, tunakuomba Bwana, wakapate kutoka katika jina la Yesu Kristo. Pepo hizi Mungu, ziwe pepo za aina gani? Huo ugonjwa wa aina gani? Bwana wetu Yesu Kristo, ulisema Baba, hakuna kitu Mungu kinachokuwa kizito mbele zako. Tunakuomba, tunakuhitaji kwa sana wakati kama huu. Tunakushukuru Mungu kwa utatenda hivyo, tukishukuru na kuomba ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, mnaweza mkaenda nafasi zenu. Bwana awabariki.
Amen.
Muamini tu Bwana amewaponya na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Sijui kama mpendwa utakuja kufunga ibada. Karibu ndugu Strago. Amen. Huyu ndiye mpendwa wetu hapa ambaye mlinzi wa kambi hii ya hapa. Amen. Kwa hiyo wapendwa wa hapa mtaendelea kumuona ndugu yetu Strago.
Tuombe. Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo,